Lakini eneo jingine, kuwajengea ujasiri, ujasiri wa kujiamini, kuona kwamba wanaweza wakatoa taarifa, kwa sababu tatizo kubwa mojawapo ni kwamba makosa haya tunapozungumza hapa sasa hivi, inawezekana kuna watu wanaomba rushwa ya ngono hapa leo, wameombwa jana, juzi, wako wanaombwa mpaka sasa hivi wanaombwa, lakini hawatoi taarifa. Kwa hiyo tumeomba chombo kama TAKUKURU wajitandaze. Bahati nzuri sana wako kila wilaya hapa nchini, wajitoe, wazunguke kila eneo, watoe uelewa kwa wananchi ili wanawake waweze kuripotia kwa wingi zaidi makosa yale. Lakini jambo jingine, wanawake wamekuwa wakihofia kwamba nikishatoa taarifa juu ya rushwa ya ngono hatima yangu itakuwaje? Sheria ilivyotungwa ya rushwa ya ngono ilitengeneza mazingira ya kupata ushahidi, ilitengeneza mazingira ya kumlinda mwanga au yule ambaye aliomba rushwa ya ngono na akatoa taarifa au mtoa taarifa mtu yoyote. Kwa sheria ipo kwa ajili ya kuwalinda wao. Na maswali mengine ambayo kila kijitokeza ni kwamba kuna uwezekano wa kuparaganyika, kwa sababu mimi nimefanya vikao na mikutano mpaka ngazi ya kata, kuzunguka kata moja kwenda kata nyingine, nikitoa uelewa huu na kusaidia wananchi kuelewa masuala haya. Imekuwepo hofu ya wanawake na wanaume kusema jambo hili linavuruga familia. Inawezekana mke wangu, mume wangu akisikia kwamba nimeombwa rushwa ya ngono na kadhalika. Naomba niwaambie jambo moja. Rushwa ya ngono, sheria ya rushwa ya ngono haisemi mpaka ulale na bosi wako au mtu yoyote mwenye mamlaka ili ulipotie. Inazungumzia viashiria, mazingira. Ukihisi kuna mazingira fulani unataka kuomba rushwa ya ngono, toa taarifa.